Naitwa Orge, mimi ni professional tiler and bado mimi ni active citizen, like mimi ni activist. Hapo kwa activism tuko sana sana grassroots, like mtaani. Sana sana we document and monitor human right violation through a justice center called Wateule Haki Center based in Korogocho. The bold step path I took kwa maisha yangu ni kukuwa na confidence na kukuwa courageous. Nilikuwa tu aka kadem kadogo mtaani, like sijihusishi na vitu watu wanafanya, niko home. Since I joined that space ya activism, imekuwa ni kama na niko outside sana, like natoka, nashindwa kuongea, before niongee natetemeka. Yeah, I don't believe in myself. Kitu kama hiyo, courage in terms of kwenda street, kupigwa matear gas, ya kutoka mbio, hiyo confidence ndo inafanya naweza itwa mahali which I don't know who called me, but naweza fika na ni represent. Nikijiangalia kwa kioo hivi, the thing na feel ni strength yangu ni ati I believe in myself. Siogopi. As much as sijaifanya, nasema I believe in na I can try, I can grow na I can make a decision. Ni kujiaminia tu. Time yenye nilikuwa na join Build Her. Kama if you don't have uko financially stable, hauna msee anakutumia hizo pesa, because that's a 6 month training, like lazima ukuwe fully kama shule. Unaingia asubuhi saa 2, unatoka saa 10. So I didn't believe like what nita survive. So good thing I had support from my family and nilisema tu let me be committed to the course na nikamaliza. Ambia 15 old version of me, like you have power ya kucontrol your life, kumake decision which wewe ndio unajua at that time yenye inakufavor, and pia naweza kuambia usijikwaze na maswali. Nikifikiria wanawake wamenijenga kwa hii maisha, like the first person come to me ni my mom. My mama, my parent actually, like wazazi wangu wamekuwa hapo na mimi through season zote, which ni amekuwa hapo like time nimetoka kwa ndoa na mtoto wangu ni mdogo, bado amenipea ile opportunity ya naweza acha mtu hii nyumbani. Sahii naweza travel hata wiki ngapi, which I don't care huo mtoto atakula nini cause ako na mamangu. Yeah. And the other woman ame bring vitu mingi kwa maisha yangu, like ni dem fulani, she's my comrade, anaitwa Sharon Mwenesi. Sharon Mwenesi, if kitu inanikwaza I'll just talk to her. Amenigea ile mnasemanga shoulder to lean on. Ana believe in me, ako ready kunifundisha kenye sijui, ananiambia you can, wewe unaweza, usiogope. Yeah. Shout out to my mom, namcelebrate sana hii International Women's Day every day, like na kucelebrate mother na kutambua na kuranki, unaona. And happy International Women's Day to Sharon Mwenesi for being supportive comrade to me. Yeah, na nakupenda sana.